Serikali ya Mkoa wa Kaskazini Unguja imesema itaendelea kushirikiana na wawekezaji wenye nia ya kuwasaidia wananchi wa mkoa huo ili kuhakikisha changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama inaondoka kwa wakazi wa Nungwi. Maelezo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari akiwa katika ziara maalum ya kutembelea visima vilivyochimbwa na wawekezaji wa Riu Hotel na Zanzibar Hotel huko Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Tunashukuru sana kwa mashirikiano makubwa tunayoyapata kwa wawekezaji na hasa kwa haya mambo ya visima hivi viwili, wenzetu wa Riu pamoja na Z Hotel, kwa jinsi walivyojitoa kushiriki au kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba huduma za msingi kwa wananchi zinapatikana. Na hii wameitikia wito. Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua hoteli huku ya Riu alitoa wito kwao kwamba wahakikishe kwamba wanawasaidia wananchi katika mambo mbalimbali ya huduma za jamii zikiwemo maji safi na salama, elimu, afya na kadhalika. Kwa hiyo kwa leo tumekagua visima viwili. Kuna kisima kiliopo Kilindi kilichochimbwa na Riu Hotel na kuna kisima kiliopo hapa Kilimani kilichochimbwa na Z Hotel. Visima vyote hivi kwa taarifa tulizopewa vimekamilika uchimbwaji, vimeshafanyika kwa hatua ya awali majaribio, lakini vitafanyika majaribio ya hatua ya pili. Hatua zilizobaki ni ujenzi wa vibanda, ujenzi wa wellhead pamoja na uungaji wa umeme ili viweze kufanya kazi. Wameomba wenzetu kuwa tuwe karibu nao na tuwasaidie zaidi ili wafikie malengo haya. Na sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunakuwa karibu nao zaidi ili wananchi wa Nungwi waweze kupata huduma ya maji safi na salama kabla ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, kipindi hicho wananchi watakuwa kidogo mambo yamebadilika. Lile pengo la ukosefu wa maji naamini litazibika, na hasa uzalishaji ukiongezeka kwa kiwango hicho ambacho kinatarajiwa katika visima hivi viwili. Tunashukuru sana, tunaishukuru wizara kupitia katibu mkuu, tunawashukuru sana ZECO pia na ZAWA kwa jinsi ambavyo wanatupa mashirikiano katika kuhakikisha kwamba kazi hizi na nyingine za huduma za wananchi zinafikiwa kwa wakati.
Awali, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Dr. Joseph John Kilangi amesema serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji hao ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kujiridhisha hiyo pumping stress yake kama ni sahihi hivyo, lakini pampu gani itafaa kwa ajili ya kuweza kufunga. Alafu baada ya hapo tena sisi tutaingia watu wa umeme watakuja, watu wa ZAWA watakuja kwa ajili ya connection. Sasa baada ya kupata material ya pump na overhead, wellhead, maana yake mtakuja kufungiwa basi. Sasa tukienda spidi, maana yake hata kabla mwezi wa Ramadhani jambo linaweza kama
Inabidi tuende.
Nao wawekezaji pamoja na wananchi wakaeleza mradi huo ulipofikia na matarajio yao baada ya kukamilika kwa mradi huo mkubwa wa maji safi ambao utawanufaisha wakaazi wa maeneo hayo.
Zanzibar in general and Nungwi with the water hole. And now is the time to work together to make it possible, because maji is all for the life. So we are very happy to support the government and the people of Zanzibar. And we will continue to do more things, inshallah.
Tunapenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uongozi wake, mkuu wa mkoa, mawaziri pamoja na viongozi wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya kutusapoti kuhakikisha kwamba lengo letu la kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Nungwi cha kupata maji safi na salama linatekelezeka. Ni matumaini yetu kuwa kwa mujibu wa msemaji wa kwanza mheshimiwa ambaye ametangulia kusema awali ni kwamba kisima kishakamilika takribani 80%. Hizi taratibu ndogo ndogo ambazo serikali wamesema kwamba watatusaidia kuhakikisha kwamba wanasupply maji safi na salama kabla ya mfungo mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na sisi Z Hoteli tutahakikisha tuwe bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maji safi na salama.
Wafadhili wetu kuja kutuchimbia hivi visima, Mungu awabariki pamoja na serikali yetu kwa kutia mkono na kuhakikisha huduma hii inapatikana. Kwa hiyo na serikali yetu tunaiomba izidishe juhudi Ili tupate kama ilivyoahidi kwamba kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kupata maji safi na salama. Chifu, endelea kwenye kazi yako kuhakikisha tunayapata haya maji, kwa sababu kilio cha wana wa Nungwi wanakutizama sana kero kwamba unaweza kulitatua hili swala la maji.
Inshallah. Inshallah litatatuka.
Sina ya kusema mengi isipokuwa sijasema zaidi pale huduma hii itapokuwa inapatikana.
Ishafika.
Lakini Riu na Zedi, Mungu awabariki, biashara zao ziendelee kuwa vizuri na waendelee kutusupport sana ili tufanikiwe kwenye hizi huduma.
Fatma Omar, MiniTalkTz.